Uvue kofia yako, mwambie Mungu tunataka kukaribisha tunapokumbuka kifo na kufufuka kwako.
Hallelujah, hallelujah. Oh, shakarababu.
Leo hatutajiweka katika starehe zetu. Funga macho yako uweze kuinua mikono juu tuweze kualika uwepo wa Mungu, na Mungu uzima atatubariki sana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana.
Ndio Baba. Yes, Lord.
Tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru.
Thank you, Jesus.
Baba, umetuleta salama, umetuarausha katika Jumapili nyingine, umetujalia neema, umetujalia pumzi ya uhai.
Thank you, Lord. Yes.
Bwana, umetujalia neema kwa bure, kibali kwa bure.
Ndio Baba.
Tunasema uabudiwe na hata uinuliwe Jehova. Umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa wiki hii hadi sasa.
Ndio.
Umetembea pamoja nasi, umetuhifadhi katikati ya korona, umetuongezea neema.
Ndio. Yes.
Umekuwa Mungu mwangalifu na pia mchungaji mwema.
Oh, yes.
Umemimina damu yako na malaika wako watakatifu.
Yes.
Umetuepusha na mikosi na laana Bwana.
Ndio.
Umetutenganisha na mitego pia ya maadui.
Yes.
Umekuwa mwaminifu kila upande Jehova.
Oh, Jesus.
Hata kama kuna nzige, hata kama kuna mambo ya korona, amani na neema yako imetutosha.
Yes. Ndio.
Tunasema ni asante Bwana wa majeshi.
Asante.
Umelinda ndoa zetu na watoto wetu, umelinda maboma yetu na mataifa yetu.
Thank you, Jesus. Yes.
Tunakuinua Bwana wa majeshi.
Yes.
Umeweka imani ndani ya mioyo yetu, umeweka uhai ndani ya mioyo yetu, umepanda neno lako ndani ya roho zetu. Tunasema uabudiwe Bwana hata wakati huu, mfalme wa amani, tunapokumbuka kukufa na kufufuka kwa mwana wako, tunakushukuru kwa zawadi ya Bwana Yesu. Baba, umetupatia matumaini wakati kama huu ya kwamba kuna mmoja aliyekufa na amefufuka kwa sababu ya binadamu wote. Tunaweka matumaini yetu kwako. Tunapoenda kuanza ibada ya Mwangaza TV na redio, tunaalika uwepo wako na utukufu wako. Baba, fungua mbingu yako siku ya leo, mimina damu ya neema na uweza kila mahali huyu mpendwa anatusikiliza, mahali huyu mtazamaji anatuona Bwana, hata yule aliye ng'ambo Australia na Amerika, tunaomba uwepo wako utembee, wachilia nguvu za ajabu, wachilia mwingilio wa kiungu, wachilia neno la matumaini Bwana. Wacha hiyo damu iliyotiririka kwa sababu ya binadamu wenye dhambi leo iongee maneno mazuri. Hiyo damu ya Yesu iongee msamaha, leo iongee kibali, leo iongee neema, leo iongee kukumbukwa katika jina la Yesu. Baba, tunainukia roho zote ambazo hupinga ibada yako, ambazo hupinga watumishi wako, ambazo hupinga kazi yako, kila roho ya utatanishi, kila roho chafu Baba tunaikemea leo. Wakuu wote wa anga, roho zote kinyume na mapenzi ya Jehova tunazikemea Jehova katika jina la Yesu. Wachilia moto wa Roho Baba ukazunguka ibada ya siku ya leo, kila mahali mwangaza Baba inaenea na kusikika, miujiza itembee, maajabu yafanyike, ishara zionekane. Baba, huyu mtazamaji na mpendwa msikilizaji, Baba, ibada inapoendelea, wacha vipofu waone, wacha viwete watembee, wacha viziwi wasikie, aliye mgonjwa apokee uponyaji, ambaye hajaokoka aokoke, kwa sababu Yesu wa Nazarethi amefufuliwa leo. Yesu wa Nazarethi, yeye ako uhai, yeye ni tumaini letu na yeye ni mwokozi wetu. Baba, tunakabidhi kila jambo, hata mnenaji wa neno wa leo mikononi mwako Baba. Takasa kinywa chake, takasa ulimi wake, takasa moyo wake, awe chombo chako. Mimina mafuta ya Roho na upako wa ajabu. Neno lako litubariki, neno lako lituneemishe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Natumaini ya kwamba wewe mpendwa mtazamaji umebarikiwa mpaka sasa, na mambo bado, kwa sababu sasa tunaingia katika mkate wa uzima wa milele. Najua umekula breakfast, najua umeshiba ya mwili, sasa nataka unenepe cha kiroho. Kwa hivyo uweke neno lako karibu, uchukue kalamu, uchukue karatasi, uweze kufungua masikio, ufungue moyo wako ili Mwenyezi Mungu aweze kukunenea, na Mungu wa uzima atakubariki sana. Bila kupoteza wakati wowote, ningependa kukaribisha mtumishi wa siku ya leo ambaye sio mwingine ila ni Reverend Edward Mwai. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Nataka tukuambie wewe uko hapo, tii na kutii ni bora kuliko dhabihu. Unapokaa nyumbani, unapotembea mahali barabarani, weka maski kwa sababu hii ugonjwa inakuja na itapita. Kwa hivyo nikisema ya kwamba tuwe wasafi, tuweke maski, na ndio nimeweka kwanza, ndio nikwambia kwamba hii si sheria, hii ni haki yako kutafuta haki yako, na Mungu atakubariki sana. Kwa hivyo mahali pote ulipo uvae maski Uoshe mikono na maji safi na iko na sabuni, na Mungu atakubariki sana. Ambia mwenzako, mwambie akiwa kwa nyumba, akiwa kwa ile kona ya kiti, mwingine kwa ile kona ya kitchen, mwambie hae. Mwambie tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumeingia sasa kwa kanisa na Mungu anaenda kutubariki sana.
Ndio.
Ya kwamba Jumapili ya leo tarehe 12 tunajua ya kwamba ni wakati wa Pasaka. Na tunajua ya kwamba kuna mambo mengi imetukuta huu wakati wa Pasaka.
Yes. Ndio.
Na ni kwamba tunaenda kubeba msalaba ya uchungu.
Yes.
Na hii msalaba lazima tuumbebe, sababu na andiko inasema ya kwamba anayempenda Yesu lazima atabeba msalaba.
Yes.
Kwa hivyo msalaba ambaye sasa tunapitia ni msalaba ya magonjwa ya corona na mambo mengi mazito tunayopitia, lakini najua ya kwamba haya yote inaenda kupita.
Yes.
Kuna magonjwa mengi imekuwa ikitokea.
Ndio.
Tumekuwa tukisikia kuna homa ya kuku inakuja na inapita.
Ndio.
Kuna homa ya nguruwe inakuja na inapita.
Yes.
Hata hii homa ya corona itakuja na itapita. Na sisi tutabaki tumesimama katika jina la Yesu Kristo.
Itapita.
Kwa hivyo nataka nikuhimize ya kwamba usikife moyo na usikuje ukaone ya kwamba Mungu ametuacha.
Yes. Yes.
Tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho, ikasema ya kwamba yale majaribio tunayopitia si majaribio ya kwamba Mungu hawezi akatuokoa katika ile majaribio.
Yes. Ndio.
Mungu anajua majaribio yote tunayopitia, kuna mlango ya kutokea.
Ndio. Yes.
Ayubu akasema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba ingawa napitia kwenye moto, ninajua nitapitia kama dhahabu.
Ndio. Yes. Ndio.
Nikipitia kwa moto itatokea pande ile mwingine, na kitokea pande ile mwingine itatokea kama dhahabu.
Yes. Ndio.
Leo unapitia kwa moto, lakini kesho utatokea kama dhahabu.
Yeah. Ndio.
Leo unapitia kwa machungu, Mungu anaenda kukupitishia haya, lakini kesho unaenda kupitia mema.
Yes. Ndio. Yes.
Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo.
Yes. Kabisa.
Tulianza na mambo ya uchungu. Januari tumeanza na machungu, Februari tumeanza na machungu, mwezi wa tatu tumekuwa na machungu, mwezi wa nne tuko na machungu, lakini tunaenda kumalizia na furaha katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. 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 Oh yes.
Ninajua jambo moja ya kwamba wakati kuna kwenda kuwa asubuhi, ndio giza inakuweka nyingi sana.
Ndio.
Wakati asubuhi inaingia, giza inakuweka nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Hata leo nataka kusema wakati giza imekuwa nyingi, ndio asubuhi inaenda kuingia, ndio mambo mazuri inaenda kutendeka, ndio Mungu anakuja kufuta watu wake machozi.
Ndio. Yes. Oh yes.
Najua hii giza inaondoka, hii ni kawingu kamekuja.
Ndio. Ndio.
Shetani ameomba ruhusa kama vile aliomba wakati wa Ayubu, akamteza kwa sababu Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu, na Ayubu alipotezwa, maandiko inasema alivumilia yale mateso mpaka akatokea kama ushindi.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Hata wale walikuwa wanamtukana, hata wale walikuwa wanamuongea, hao hao ndio walikuja kwake kuinama na kupiga magoti wakimuomba msamaha ili aweze kuwabariki.
Ndio. Ndio. Oh yes.
Niko na imani mwaka huu si mwaka wa kuleta aibu, si mwaka wa kuleta machozi, si mwaka ambaye tunaenda kulia.
Ndio. Ndio.
Hata kama tumelia, hiyo machozi inafika mwisho.
Ndio.
Mungu anatufuta machozi na tutatokea upande ule mwingine kama tunashaini katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. In Jesus name.
Amen.
Oh yes.
Amini Mungu tu, weka imani. Imani yako ndio itakuponya.
Ndio.
Nilisema siku nyingine, wakati nasikia mambo mabaya inatendeka, wewe unaanza kustuka. Wakati huo ndio shetani anapata nafasi.
Ndio.
Ambia mwili wako, mwili wangu nimekutabiria, mimi sitakufa.
Ndio.
Mwili wangu mimi sitakufa, nitaishi kwa sababu Mungu anaishi.
Nitaishi. Yes.
Ambia mwili, hata mawazo yako, mimi si wa kukufa, mimi ni wa kuishi.
Ndio. Ndio.
Kuna wale wameandikiwa kukufa na corona, lakini si wewe utakufa na corona.
Ndio.
Amen.
Wewe si wa corona, na hakuna mahali uliambiwa utakufa na corona.
Ndio.
Uliambiwa utaishi ndio uweze kujengea Jehova.
Amen.
Hallelujah.
Tuingie katika neno. Leo tunasoma vitabu mbili na Mungu atatubariki. Kitabu ya kwanza tutasoma katika kitabu cha Ayubu 42 mstari wa kwanza. Tukimaliza hiyo mstari tu wa kwanza, tutaruka mpaka kitabu cha Marko 16 kuanzia mstari wa kwanza, na Mungu atatubariki kwa sababu leo ni siku ya kucelebrate ya kwamba Yesu Kristo hayuko kaburini, amefufuka, yu hai. Na hata sisi tunajua Yesu akifufuka hata maisha yetu itafufuka katika jina la Yesu Kristo. Tusome Pastor Mathenge, Ayubu 42 mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema hivi. Kisha Yobu akamjibu Mwenyezi Mungu, najua kwamba waweza kila kitu, Lolote unalokusudia haliwezi kuzuiliwa.
Amen. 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 Thank you very much. God bless you. Ayubu ni mtumishi wa Mungu.
Yes.
Na Ayubu alikuwa anapenda Mungu. Hata Mungu mwenyewe alishuhudia.
Yes.
Na akaambia Shetani, Shetani, umekutana na mtu wangu ambaye ni mtakatifu, ambaye anaitwa Ayubu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe Mungu anakushuhudia ya kwamba umesimama na yeye.
Yes.
Hata kama unapitia majaribio. Nataka nikuambie, wokovu si kusema ya kwamba tukiokoka hatutapitia machungu. Si kusema hatutapitia mambo magumu. Si kusema hatutapitia wakati mwingine tukose chakula. Si kusema wakati mwingine tutapita mambo yote ikiwa mazuri. Kwa nyumba iko mambo mazuri, kuko na amani. Ukiangalia watoto mambo yao ni sawa. Ukiangalia mama hakuna kelele. Ukiangalia mzee anakuja saa 11. Ukiangalia kila mtu ni amani. Wacha nikuambie, wakati utaona mambo yote iko mazuri, ujue shetani ako karibu na wewe. Wakati utaona hakuna jaribio uko karibu na wewe, ujue shetani ako karibu na wewe. Na wakati unaona majaribio ni mengi sana, ujue Jehova ako karibu na wewe. Ndio akushike uweze kushinda.
Amen. Amen.
Nataka nikuambie, Ayubu alipitia machungu, na alipopitia yale machungu, hata wakati mwingine watu wakamwasha, wakati mwingine watu wakamtukana, hata mke wake akamwambia watukane Mungu ili waweze kukufa. Lakini Ayubu alisimama na jambo moja, ya kwamba alikuja bila chochote na atatoka bila chochote. Aliweka imani kwa Jehova, akajua hata hii mwili wa nje ikimalizwa, kuna mtu ya ndani ambaye ataenda mbinguni. Nataka nikuambie leo, ile majaribio unapitia, Jehova anakuja kukuondoa hapo.
Amen.
Ayubu akasema katika Ayubu 42, ninajua mambo yote unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akasema na kinywa chake, ninajua mambo yote unaweza. Mungu anaweza mambo yote. Hakuna jambo haiwezekani kwa Mungu. Hakuna jambo inaweza shinda Jehova. Hata ugonjwa ya corona haiwezi shinda Jehova. Hata magonjwa ambayo ni ya kansa, hata magonjwa ya HIV, hata kukosa mtoto, hiyo ni majaribio, haiwezi kashinda Jehova. Hayo ni majaribio kidogo. Mkono wa Jehova uko na uwezo. Huyu ndio Mungu alitembea na watoto wa Israeli. Walipofika jangwani wakakosa maji, Mungu akaambia Musa, weka mti juu ya mawe, maji ikatoka ndani ya miamba. Huyu ndio Mungu alikuwa na Waisraeli. Walipofika Jordani, mambo ikawa ni magumu, hakuna njia ya kupitia. Joshua akapita pale kupitia kwa imani, kupitia kwa sanduku la imani, wakapita pale, ushindi ukapatikana. Nataka nikuambie leo, hakuna jambo haiwezekani. Mungu anaweza. Na maandiko inasema, Ayubu akasema, makusudi ya Jehova haiwezi ikazuilika.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale imekuja ni Jehova ameleta, na makusudi yake haiwezi ikazuilika. Makusudi ya Jehova, alikuwa anajua korona itakuja, alafu yeye mwenyewe tumuite aondoe korona, watu watukuze Jehova, watu wainue Jehova.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilisema juzi, Mungu ameona tumejiinua ya kutosha, watu wamemuwasha, ndio akajua watu watamrudia, na watamrudia na njia ingine, watamrudia na ugonjwa ya korona. Sasa kila mtu ako kwa Jehova. Huko mbinguni malaika wanatukuza Jehova kwa sababu ya watu wote wanainua mikono wakielekeza kwa Jehova. Hawaelekezi Amerika, hawaelekezi Italy, hawaelekezi China, wanaelekeza kwa Jehova. Mungu akiwa mbinguni, malaika wote wakiwa mbinguni wanazunguka kwa Jehova, wanamwambia Jehova, kila mtu mbinguni duniani wote wanakutukuza.
Amen.
Haleluya. Nataka nikuambie leo ya kwamba Mungu hawezi akazuia matendo yake. Matendo ya Jehova haiwezi ikazuiliwa. Hata kama ni nini, hawezi akazuiliwa. Yeye ni Jehova, ako na uwezo na ako na nguvu. Yale Mungu amepanga kutenda, lazima atatenda mwaka huu. Kama alikuahidi utaenda ng'ambo, lazima korona itaondoka, ndio ingie ndege uende ng'ambo.
Amen.
Kama Mungu
Kuambia utapata mtoto. Lazima korona iondoke ndio uweze kupata mtoto. Mungu atakufanyia miujiza. Mpendwa, mahali ulipo, weka imani ya kwamba Jehova anakuja kutenda miujiza.
Amen.
Jesus name.
Haleluya.
Hallelujah.
Ayubu akasema matendo ya Jehova haiwezi ikazuilika, na kile Mungu amepanga lazima kifanyike. Sijui unangojea Mungu afanye nini? Lazima atafanya kile umemuomba, lazima atafanya. Hata waganga hawezi zuia, Mungu lazima atafanya. Saa hii hakuna mtu anazuia Mungu afanye kile anafanya. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kitu moja, korona haina dawa, haina dawa na haina mkubwa na mdogo. Ndio mtu asikuje akasema ni yeye aliponya korona. Korona itaponywa na Jehova.
Amen.
Korona itaponywa na Jehova.
Amen.
Ndio utukufu wote urudie Jehova.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Kilio yako inakuja kufika mwisho.
Amen.
Machozi yako inafika mwisho.
Yes.
Mungu anakuja kuondoa aibu.
Yes.
Ile aibu imekushikilia miaka mingi.
Yes.
Mungu akiondoa korona, hata utasa itaondoka.
Yes. Yes.
Mungu akiondoa korona, hata hiyo shida itaondoka.
Yes. Yes.
Mungu akiondoa korona, hata TB itaondoka.
Yes. Yes.
Mungu akiondoa korona, hata kansa itaondoka.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Jesus name.
Amen. Tuingie kitabu ya Marko. Na uniongeze sauti tafadhali kidogo, sauti. Marko.
Marko 16.
Marko 16.
Tuanzie mstari wa kwanza.
Tusome.
Baada ya siku ya Sabato.
Siku ya Sabato ni leo, si kweli?
Ndio.
Leo ni siku ya Baada ya siku ya Sabato.
Sabato. Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo walinunua manukato ili wakuupake mwili wa Yesu.
Maria Magdalene, Salome na Maria mama yake Yakobo Amen.
Basi na mapema, siku ya Jumapili,
alfajiri alfajiri na mapema siku ya Jumapili leo,
Yes.
walifika kaburini.
Walifika kaburini.
Jua lilipoanza kuchomoza, nao na wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea?
Jua lilipoanza kuchomoza, na wakawa wanaambiana, Oh, haleluya. Hebu simama hapo kwanza. Hapa ni ya wadada watatu, wadada wa imani, wadada ambao walikuwa wanajua msaada wao haukuwa unatoka kwa watu, msaada wao ulitoka kwa Yesu. Msaada wao haukuwa kwa mafalme, msaada wao haukuwa kwa makohani, msaada wao ulikuwa kwa Yesu. Hawa wadada watatu walikuwa wanafikiria juu ya Yesu, na ilipofika Jumapili mapema, asubuhi mapema, wakabeba mafuta. Walibeba mafuta kwa imani. Walikuwa wanajua ya kwamba huyu Yesu alikuwa anafanya miujiza, alikuwa anaponya watu, alifufua mtoto wa Jairo, alifufua mtoto katika mtaa wa Laini. Wakajua ya kwamba kama huyu alifufua na alikuwa anatuambia atakufa na siku ya tatu atafufuka, hata kama hajafufuka tutaenda kwa kaburi, tuende tukampake mafuta. Nasema siku ya leo, wewe uko hapo, usione Yesu amekufa. Amuka siku ya leo, jipake mafuta ya imani, ondoka kwa hiyo shida, wacha kukufa kwa hiyo shida, wacha kukufa na hiyo ugonjwa, wacha kukufa na hiyo mawazo. Hata kama ndoa imeharibika, hata kama watoto wamekosa chakula, hautakufia hapo. Weka imani yako. Hawa mama wakaongea, hawa mama wakashikana, wakaelekea kwa kaburi. Ilikuwa Jumapili kama leo, ilikuwa asubuhi kama leo, ilikuwa mapema kama leo. Wakaambiana twende kwa kaburi. Wakaamuka mapema, wakawa na imani ya kwamba wakienda pale mambo yote inaweza fanyika, miujiza inaweza fanyika, mambo mazuri inaweza kufanyika. Haleluya.
Hallelujah.
Wakabeba mafuta wakiwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa njiani wakaanza kuulizana, kweli tunaenda kwa shimo, tunaenda pale kwa kaburi, tunaenda pale kwenye Mungu, kwenye mahali Yesu amewekwa. Lakini jambo moja, mahali pale tuliacha kumewekwa mawe kubwa, ilisukumwa na wanaume. Sisi ni wamama, tutafanya nini? Haleluya. Wamama wa imani, wamama wa imani, wamama wa imani. Wakaamuka asubuhi, wanajua kuna jiwe limewekwa pale. Nataka nikuambie, kuna jiwe imewekwa kwa Maisha yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa huduma yako, kwa kanisa yako, kuna jiwe uliacha pale limezuia kanisa, haiwezi kaendelea. Wachungaji, nataka nikuambie leo, hiyo jiwe imewekwa, weka imani, hata kama ni kubwa, weka imani. Hallelujah.
Hey.
Bwana asifiwe. Wakajua kuna jiwe limewekwa, lakini wamama wa imani wameamuka mapema, wameamuka mapema. Wewe wanajua kuna jiwe, vile jiwe wezi wakaondoa, vile jiwe liko na nguvu kuliko hao, lakini hawakuona jiwe, waliona kuna Yesu. Haleluya! Yesu yu hai. Haleluya! Iwe jiwe liwekwa kwenyu, jiwe la uganga, jiwe la laana, jiwe la machozi, jiwe la kutolewa, hiyo jiwe iliwekwa katika familia yenu. Mnaulizaga, nani atakuja atuondolee jiwe? Nani atakuja aondoe shida? Nani atakuja aondoe laana? Nani atakuja atuondolee umaskini? Nani atakuja? Haleluya!
Hallelujah.
Nani? Maswali mnaulizana, maswali mnaulizana, mama mnaulizana, unauliza watoto, nani alituroga? Unauliza mzee, nani alituroga? Mnaulizana kwa familia mzima, nini kinaendelea? Nataka nikuambie, usiangalie jiwe, jiwe ni kubwa, lakini kuna mtu anaenda kutumwa kwa maisha yako, na hiyo jiwe inaenda kuondolewa.
In Jesus' name.
Haleluya. Wakaenda wakiulizana, wanaenda wanaulizana, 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 wamama watatu, wamama watatu wanaulizana, wanaulizana.
Wanaulizana. Ndio. Wamama watatu. Ndio. Yes.
Sasa tuko na mafuta, mafuta ndiyo hii ya kwenda kupaka mwili wa Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Lakini pale tuliacha jiwe kubwa, ilikuwa imewekwa siku ya Friday, kwa sababu siku ya Friday walikuwa wanajitayarisha kwa sababu ya Sabato, wakaanza jiwe pale na wakarudi kwa Sabato.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Lakini Jumapili mapema na asubuhi wameamkia kwa kaburi, mafuta iko hapa, lakini wanakumbuka Yesu.
Yes. Yes.
Upendo ya ajabu, upendo wa ajabu, upendo wa ajabu, upendo wa ajabu utafanya miujiza.
Yes.
Nataka nikuambie, kuwa na imani na Yesu. Weka imani kwa Yesu, weka imani kwa Yesu.
Yes.
Yeye hajakufa. Wewe taja tu Yesu. Hata watu wakisema wewe ni mjinga, sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu.
Wa Nazareth.
Yes, anointing.
Haleluya. Wakabeba mafuta. Sema anointing.
Anointing.
Sema anointing.
Anointing.
Kumbe anointing, mpaka mawe ikisikia anointing inaondoka kabla mafuta ifike. Kabla mafuta ifike, jiwe linaweza ondoka.
Yes. Amen.
Sema mafuta. Kama umepakwa mafuta, mafuta itafanya kazi.
Yes.
Mafuta itafanya
Kazi.
Soma dadi. Soma. Soma.
Nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea?
Akawa wanaambiana, Nani atakayetuondolea?
Lile.
Hivyo ndivyo watu wanauliza Pastor Mathenge sasa.
Ndio.
Nani ataondoa corona?
Yes.
Juzi nimepigiwa na watu wengine wananiuliza pasa, kwa sababu unabii toka kwenyu kuna ugonjwa itakuja. Si useme vile Mungu anasema, lakini sasa Mungu amenyamaza kidogo, kwa sababu Mungu anataka kwanza watu waone jiwe, waanze kuulizana, hii jiwe nani ataondoa?
Yes.
Si Pastor Mwai ataondoa, si Pastor Kebiago ataondoa, si Apostle ataondoa. Kuna mmoja anaitwa Yesu. Hata jeshi yetu saa hii, jeshi yetu hata kama iko na bunduki, imefungwa mask kwa mdomo, imeweka
Gloves
kwa mikono, wengine hata hospitali wameweka makoti ya kuzuia ugonjwa, lakini nataka nikuambie, kuna mmoja hawezi kuja kwako kama amevalishwa maski, kama amevalishwa gloves, kama amevalishwa hizo nguo, anaitwa Yesu mwana wa Mungu.
Yes.
Yeye haulizagi njia, yeye Usaki atapitia wapi? Wakifunga njia moja, ataingilia dirisha. Wakifunga dirisha, ataingilia kwa farada. Akikosa kwa farada, ataingilia kwa mabati. Akikosa kwa mabati, atapasua mawe. Anaitwa Yesu.
Yesu.
Jesus.
Of Nazareth.
Sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus.
Sema Jesus.
Jesus. Blood of Jesus.
Wanaulizana. Wanaulizana.
Wanaulizana.
Wanaulizana. Wanaulizana.
Ndio.
Tunaenda kwa kaburi.
Ndio.
Lakini kuna jiwe pale.
Yes.
Wanaulizana.
Yes.
Mimi najua kuna maswali mengi.
Yes.
Hata kwa rais wetu kuna maswali. Hata kwa deputy kuna maswali.
Yes.
Hata kwa viongozi kuna maswali. Kwa mabishop kuna maswali. Sasa kanisa tutarudi lini? Washirika wanauliza. Sasa makanisa tutarudi lini? Nataka nikuambie hiyo jiwe ya kona. Mungu anaiondoa. Mungu anaiondoa. Mungu anaiondoa.
Yes. Jesus name.
Hallelujah. Soma.
Nani atakayetuondolea lile jiwe mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama,
Walipotazama, sema tazama mzuri, mwambie angalia mzuri.
Angalia mzuri.
Unajua Yeremia aliulizwa, Jeremiah, nataka uniambie, akaambiwa na Jehova, nataka uniambie Yeremia, unaona nini?
Ndio.
Yeremia akaona, naona vitu inakaa miti.
Ndio.
Akasema ninaona. Akaambiwa angalia mzuri, kwa sababu kile unaona hiyo ndio itakayofanyika. Nataka nikuambie leo, imani yako vile unaona ndivyo itakavyofanyika.
My God. Amen.
Ukiona kukufa, wewe utakufa.
Yes.
Ukiona utakufa kama hujaoa, utakufa kama hujaoa. Ukiona utakufa kama hujajenga, utakufa kama hujajenga. Kama unaona vyema, vile utaona ndivyo Mungu atafanya.
Amen.
Ndio, ndio.
Pastor Madege, unaona nini?
Yes. Naona uhai. Naona ndoa mzuri.
Unaona nini?
Bibi material.
Unaona nini?
Quality.
Unaona quality?
Yes.
Mimi nasema kile unaona ndio enda kufanyika.
Ndio. Ndio.
Wale wadada wakaangalia mbele, wakaona mzuri, wakaona mzuri.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sema wakaona mzuri, wakaona mzuri.
Wakaona mzuri. Nzuri.
Wachaka kuona ndoto za kukufa, wachaka kuona ndoto ya kuisha.
Yes. Yes.
Hata kama kwenyu, acha nikuambie leo, hata kama kwenyu shosho yako hakuolewa, mami hakuolewa, anti hakuolewa, hata wewe unaona hautaolewa, wachana, hiyo si yako.
Ndio. Yes. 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 Amen.
Hiyo si yako. Hiyo ni ya shosho yako.
Yes.
Wewe sio uzao ya shosho yako.
Yes.
Wewe ni uzao ya Yesu.
Amen.
Hautakufa. Sema sitakufa kama sijafanyiwa hivyo.
Sitakufa. Amen.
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 Yes. Ona maono kubwa.
Ndio.
Wakaona.
Yes.
Wakaona ile jiwe ni kama limeondolewa.
Yes.
Wakaanza kuangalia.
Yes.
Lile jiwe ni kama haliko. Lile jiwe ni kama haliko. Wakaanza kuambiana, twende sasa.
Yes.
Tunaona jiwe limeondolewa. Nataka kusema sasa, wewe mahali ulipo, anza kuona mwezi wa 5 hakuna corona.
Yes. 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 Yes.
Mwezi wa 5 hakuna corona.
My God. Yes.
Nilikuambia vile maji iliendelea kuongezeka siku 40, vile maji iliendelea kuongezeka ndivyo safina iliyopanda juu.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Lakini baada ya 40 days ile maji ikaenda chini na safina ikaenda chini.
Amen. Amen.
Nasema hiyo corona baada ya 40 days Mungu atabadilisha.
Yes. Yes.
Mungu atabadilisha.
Amen.
Mungu atabadilisha.
Yes.
Mungu atabadilisha.
Jina la Yesu.
Sema amen. Kile unaona ndio itafanyika.
Ndio.
Kile utaona ndio itafanyika. Wamama wakaona jiwe limeondolewa. Alafu
Imefurikishwa.
Nalo lilikuwa kubwa mno.
Nalo lilikuwa kubwa sana. Lilikuwa kubwa sana.
Kubwa
Amen. Jiwe limewekwa hapa. Yesu ako hapa chini. Sema amen.
Amen.
Yesu amewekwa hapo chini. Hii ni mawe imewekwa hapa. Ile mawe tukijaribu kuisukuma, wamama hawawezi.
Yes. Yes.
Wakijaribu kuiondoa, hawezi ondoa.
Yes. Yes.
Lakini wanajua kuna Mungu mbinguni.
Yes. Yes.
Jiwe ni kubwa na Yesu amewekwa chini.
Yes.
Lakini maandiko inasema aje? Inasema aje?
Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja.
Hapana, Biblia yako imeruka hapo. Soma hii yako, soma hii yako. Biblia yako imeruka hapo, Pastor Madenge. Inasema jiwe ikafanya nini? Kabla waingie kwa kaburi. Soma hii yako. Sijui yako imeruka. Marko 16. Soma yangu, soma yangu. Soma yangu. Kwa sababu malaika walikuwa wametumwa.
Na malaika walikuwa wanaondoa nini? Lile jiwe. Sema amen. Malaika walitumwa. Nataka nikuambie leo, mahali ulipo, wewe hauna uwezo, wewe huna nguvu, wewe hauwezi, lakini kuna malaika Mungu anakutumia leo, na hao malaika wataondoa jiwe lako. Hiyo jiwe litaondolewa. Mungu atatuma malaika, malaika wa kuondoa corona. Unajua kila ugonjwa iko na malaika wake, kila baraka iko na malaika wake. Haleluya. Sema amen. Elizabeth akitaka mtoto alitumia malaika wa Gabrieli. Haleluya. Malaika wa Gabrieli ndio wakulete baraka. Wakati Danieli baraka yake ilishikiliwa, malaika alitumwa wa Mikaeli. Nasema siku ya leo kuna malaika wa maserubi na makerubi watatumwa kwako, na wakinumwa kwako, hiyo jiwe limewekwa pale linaenda kuondolewa.
Yes.
Soma.
2. Nao wakawa wanaambiana, nani atakayetuondolea lile jiwe
Nani atakayetuondolea lile jiwe Mlangoni mwa kaburi?
mlangoni mwa kaburi? Lakini walipotazama, waliona jiwe limekwisha ondolewa, nalo lilikuwa kubwa mno.
Lakini walipotazama waliona jiwe limekwisha ondolewa, Naye lilikuwa kubwa sana.
Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi jeupe, vazi
Walipoingia kaburini, walimuona kijana mmoja aliyevaa vazi nyeupe. Malaika, sema malaika.
Malaika.
Malaika walikuwa wametangulia. Nimesema leo malaika anatangulia. Mimi siwezi nikakufikia, lakini malaika ataingia kwa nyumba yako, ataingia kwa familia yako. Malaika. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa amevaa nguo gani?
Nyeupe.
Nyeupe. Kama umevaa nguo nyeusi, toa hiyo nguo nyeusi, weka nguo nyeupe. Nguo nyeupe inamaanisha utakatifu. Vaa nguo nyeupe.
Nyeusi nasema uondoe dhambi.
Vaa nguo nyeupe. Hata leo nimevaa nyeupe. Nimevaa nyeupe. Vaa nguo nyeupe.
Yes.
Kuondoa hiyo dhambi.
Yes.
Malaika wanakuja kuondoa hiyo shida.
Yes.
Malaika wanatembea kwa ndoa yako.
Yes. Yes.
Malaika wanatembea kwa familia yako. Malaika wanatembea. Haleluya. Nashukuru Bwana.
Yes.
Wanamwamini Bwana.
Yes.
Hata kama kuna mambo magumu, Mungu anatangulia.
Yes. Yes.
Anatuma malaika wake.
Yes.
Malaika wakatumwa, wakatembea pale, wakasukuma ile jiwe, wakaliondoa, wakafirigisha, wakafirigisha ile jiwe likapelekwa, likaangushwa, likapelekwa kando.
Yes.
Ninasema leo, hiyo shida yako, hiyo shida yako, hiyo shida yako, hiyo shida yako
Inafirikishwa.
Koma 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 uguo.
Inafirikishwa.
Hiyo jiwe linafirigishwa, linafirigishwa, linafirigishwa.
Yes. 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 Yes.
Sema haleluya. Hiyo shida imekulalia, hiyo uganga imekulalia, hiyo uchawi imekulalia, leo inaondolewa, leo inaondolewa, inaondolewa, laana inaondolewa, uchawi inaondolewa, magonjwa inaondolewa, utasa inaondolewa, laana inaondolewa.
Ondolewa. Yes. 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 Yes.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Kama hili jiwe ndio ilikuwa imezuia madhege yasioe, jiwe limeondoka, madhege yanaoa.
Yes. Yes. Yes.
Nasema leo kama kuna jiwe ilizuia apostle mambo yake iendelee, jiwe linaondolewa, jiwe linaondolewa.
Yes. Yes.
Sema jiwe linaondolewa, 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 jiwe
In Jesus' name.
Yes.
linaondolewa. Shida yako inaondolewa.
Yes.
Maisha yako inabadilika.
Yes.
Kama ulikuwa umeinama, sasa anza kushika mgongo.
Yes. Yes.
Hiyo ni jiwe iliweko hapo.
Yes.
Mgongo inaanza kupona.
Yes.
Kama ulikuwa na shida kwa tumbo, hiyo jiwe linaondoka.
Yes. Yes.
Kama ulikuwa na shida kwa kifua, hiyo jiwe linaondoka.
Yes. Yes.
Kama uko na HIV, hiyo jiwe linaondoka.
Yes. Yes.
Kama ulirogwa, urogi inaondoka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mimi naona hii corona itaondoka na waganga wote na wachawi wote.
Yes.
Hii corona itaondoka na wachawi wote na waganga wote.
Yes. Yes.
Hao ndio wameharibu uchumi.
Ndio.
Wanaondolewa wote. Ndio watu wa Mungu waweze kubarikiwa.
Yes. Amen.
Watu wa Mungu waweze kuinuliwa.
Amen.
Watu wa Mungu maisha yao ibadilike.
Amen.
Tuko mwezi wa 4.
Yes.
Hii ni mwezi wa Jehova.
Ndio.
Yesu amefufuka mwezi huu.
Yes.
Mwezi wa 5 tunaanza na baraka.
Amen.
Tunaanza na miujiza.
Amen.
Tunaanza kuinuliwa katika
jina la Yesu.
Soma. Soma pasi.
Lakini walipoingia kaburini walimuona kijana na mmoja aliyevaa vazi jeupe
Na mmoja alikuwa amevaa nguo nyeupe.
Ameketi upande wa kulia.
Ameketi upande wa kulia. Haleluya.
Wakashangaa sana.
Wakashangaa sana. Wakashangaa sana. Sema wakashangaa sana.
Wakashangaa sana.
Wakashangaa.
Yes.
Kuna watu mwaka huu watashangaa juu ya maisha yako.
Amen.
Walikuona uko na giza.
Yes.
Walikuona kwa shida.
Yes.
Walikuona umerogwa.
Yes.
Walikuona maisha imeharibika.
Yes.
Unajua hawa mama walikuwa wanaenda kwa kaburi,
Yeah.
Yes.
wakute maiti ikinuka.
Yes.
Wakute maiti inanuka.
Ndio.
Wakute maiti ya Yesu inanuka.
Yes.
Lakini kile Yesu alifanya, ye alikuwa amefufuka.
Yes.
Yes.
Na mtu mwingine amevaa suti nyeupe, amekaa pale.
Yes.
Yes.
Nataka nikuambie mwaka huu, wale walikuacha Mathare watakukuta Ruta.
Yes. Yes.
Yes.
Wale walikuacha Kibera watakukuta Muthaiga.
Yes. Yes.
Wale walikuacha Githurai watakukuta Ruta.
Yes. Yes.
Kwa sababu Yesu lazima abadilishe hiyo mambo.
Yes. Amen.
Atabadilisha.
Ai.
Kuingia kwa kaburi, wanagojea wakute mtu amevaa nguo nyeusi.
Ai.
Juu kwa kaburi kuna kaka watu wako na nguo black.
Yes.
Lakini walipofika pale walikuta ni mtu wako na nguo nyeupe.
Yes. Nyeupe.
Wakashangaa. Sema wakashangaa.
Wakashangaa.
Kuna watu wanashangaa mwaka huu.
Amen.
Mambo imekuaje? Waambie imeshakuwa.
Ishakuwa.
Mambo imekuaje? Imeshakuwa.
Yes.
Mambo inabadilika.
Amen.
Mambo inabadilika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Wale walikuwa wanagojea wewe utakufa, watakuta umepona.
Yes. Amen.
Hata uko kwa nyumba saa hii, nataka uwekelee mkono pale kwa hiyo TV yako
Yes. Yes.
Yes.
na hiyo radio FM, uwekelee mkono sasa,
Yes.
Yes.
kwa sababu hiyo jiwe linaenda kuvurugishwa leo na inaondolewa leo.
Yes. Yes. Yes.
Unaanza kupokea miujiza yako.
Yes.
Unaanza kupokea baraka yako.
Yes.
Unaweza kupokea maisha mapya.
Yes.
Katika
jina la Yesu.
Soma, maliza. Nasemaje baba?
Lakini huyo kijana akawaambia, msishangae.
Lakini huyo kijana akawaambia, Msishangae. Waambie mwenzako acha kushangaa.
Acha kushangaa.
Mwambie ukikuta kibiego mwambie acha kushangaa.
Acha kushangaa.
Unajua saa hii kibiego kuna watu wanashangaa kwenyu.
Ndio.
Wanauliza ni kibiego na unajua walikuwa na kujua ukikunywa chang'aa.
Walinijua nikiwa kunywa chang'aa.
Walikuacha ukikunywa chang'aa.
Ndio.
Sasa wanashangaa.
Wanashangaa.
Ni kibiego au ni yeye?
Ama ni nani?
Arab Kagogo?
Ni Arab Kagogo au ni nani?
Au ni nani?
Kuna watu wanashangaa.
Wanashangaa.
Na watashangaa.
Na watashangaa.
Wakati wacheni kushangaa.
Yes.
Ambia mwenzako acha kushangaa.
Yes.
Mwambie acha kushangaa.
Kushangaa.
Anaitwa Jehova.
Yes.
Na Jehova akisema hakuna wa kuzuia.
Yes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Hakuna wa kuzuia.
Yes.
Hakuna wa kuzuia.
Yes.
Hakuna wa kuzuia.
Yes.
Wakashangaa.
Wakashangaa.
Imagine.
Wakashangaa.
Mpaka malaika aliona mama ameshangaa.
Yes.
Akaambia wacheni kushangaa.
Yes.
Hayuko hapa. Hayuko hapa.
Ndio.
Si mnatafuta Yesu?
Yes.
Hayuko hapa.
Yes.
Ako wapi? Ako wapi Yesu?
Mnamtafuta Yesu wa Nazareti aliyesulubiwa.
Aliyesulubiwa.
Amefufuka.
Amefufuka.
Hayumo hapa.
Hayuko hapa. Hayuko hapa.
Yes.
Yesu amefufuka.
Yes.
Hayuko kaburini.
Yes.
Kitu moja inanifurahishaga.
Yes.
Sema inanifurahishaga.
Inanifurahisha.
Wakati Yesu alifufuka, maandiko inasema kitambaa ya hekalu ikapasuka mara mbili.
Yes.
Yes.
Maandiko inasema wale walikuwa makaburini wote wakafufuka, wakaanza kutembea huko wakishangilia Jehova.
Yes. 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 Yes.
Ninasema leo Yesu akifufuka, hata wewe umekufa na shida, wewe umekufa na magonjwa, wewe umekufa na njaa, Yesu akifufuka maisha yako inafufuka.
Yes. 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 Shikarababosa. Yes.
Kuna nguvu inatembea.
Yes.
Kuna malaika wanatembea.
Ndio.
Na Yesu akitembea kwenyu, Hakuna mtu atamuuliza njia.
Yes. Hapana.
Anajua kwenyu.
Yes.
Hata kama watu walikataa, hawakujagi kwenyu.
Yes.
Yesu anakuja kwenyu.
Amen.
Atakuja.
Hata kama mumenuka, sema
Yes.
Atakuja.
tumenuka.
Atakuja.
Hata kama mumenuka.
Atakuja.
Unajua kuna watu wamenuka na shida.
Ndio.
Kama kwetu tulikuwa tumenuka na shida. Tulikuwa tumenuka Tukiwa na apostol, tulikuwa na shosho yangu.
Shida.
Tulikuwa tumenuka na shida.
Ndio.
Kama ni maguo tulikuwa tunapatia nguo za wazee wale wa miaka 20, miaka 40 na tuko na miaka 7.
Yes.
Kama ni kulalia, tulilalia ngozi Ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Tunaikojolea, inakuwa na wadudu asubuhi.
Uba inapita naye.
Kubwa inapita asubuhi naye. Kuna watu wamenuka.
Yes.
Na kwenyu hawezi kuja. Hakuna mtu aweza kuja kwenyu.
Ndio.
Juu mmenuka.
Ndio.
Juu ya shida.
Yes.
Hata Yesu akiwa kaburini, imagine hakuna mtu alienda kwa kumwangalia.
Yes.
Ni wamama watatu peke yake.
Ndio.
Wamama watatu.
Ndio.
Unaweza kosa msaada mwingine, lakini kuna watu watatu Mungu atagusa kwa maisha yako.
Yes.
Na maisha yako itabadilika.
Yes.
Hata wakikataa kukuja.
Yes. Yes.
Hata wakikataa kukuja, Mungu atatuma malaika.
Yes. Yes.
Atabadilisha hiyo maisha.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Hata kama mumenuka.
Yes.
Hata kama mumenuka.
Yes.
Watatu.
Yes.
Unajua kuna mahali watu waendagi ushirika.
Yes.
Kweli.
Hata kwenyu watu waendagi ushirika.
Hawaendagi.
Watakunywa nini?
Hakuna kitu.
Na hakuna maziwa.
Hakuna.
Na hakuna ng'ombe.
Hakuna sukari.
Hakuna kiti ya sofa set.
Hakuna majani.
Mnakaliaga bao kama kwetu vile tulikuwa tunakalia. Sasa hii hata kuna mtu anauliza gai.
Oi.
Kana ni Mwai? Kana ni Kongo?
Ni yeye.
Wanauliza.
Ni chai.
Mungu akitumana kwenyu, anaweza badilisha kwenyu.
Yes.
Ndio.
Na hakuna mtu atauliza swali. Na leo ninajua kuna Mungu atatembea kwenyu.
Yes.
Na hatauliza swali. Mungu amefunga milango ya China na Amerika na UK na Dubai, wasikuje, wasikaseme ni wao walitubariki.
Yes. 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 Ndio.
Mungu atafungua njia yake.
Yes.
Yake mwenyewe.
Njia yake.
Yake.
Kabisa.
Amefungua.
Mlango.
Na akifungua watashangaa.
Yes.
Watashangaa.
Na wakishangaa itafanyikaje?
Yes.
Pastor Mathenge.
Amefufuka.
Amefufuka.
Hayumo hapa.
Hayumo hapa.
Tazameni mahali walipokuwa wamemlaza.
Tazameni mahali walikuwa wamemweka.
Ndio.
Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro ya kwamba
Nendeni mkawaambie wanafunzi wake pamoja na Petro Thiĩ mukamere, thiĩ mukamere. Endeni mkawaambie.
Ndio.
Endeni mkawaambie. Leo unatumwa, enda ukawaambie. Mambo imebadilika. Hata usikubali kushuhudia shida. Mimi wakati nilikuwa na shida sana nikiwa Zimmerman, nilikuwa nafanya hivi, nikitembea mtu ananiuliza, "Hey pastor, how are you? Gari yako iko wapi?" Nachukua funguo na iko ya nyumba. Nafanya hivi. Naambia gari yangu iko garage.
Iko garage.
Au naambia gari yangu iko car wash.
Yes.
Na saa hiyo niko namba 11.
Natembea miguu.
Natembea kama mahiu.
Mahiu.
Ambia mwenzako, usitangazie shida, usionyeshe shida tumbo.
Yes. Kwenu.
Usionyeshe shida.
Usionyeshe.
Usikubali shetani akutengeneze akucheke kwa mawazo.
Yes.
Ambia shetani enough is enough.
Amen.
Mwambie enough is enough.
Yes.
Mwambie enough is enough.
Yes.
Mwambie mimi sitakufa.
Yes.
Na mimi sitaisha na shida.
Yes.
Na aya, wacha nikuambie na niwaambie leo.
Yes.
Huko kwetu kuna mzee mmoja na ninajua huyo mzee anaweza kuwa ananiona.
Yes. Ndiyo.
Na hii mzee
Yes.
alioa bibi alikuwa na shida sana.
Oh yes.
Na mzee alikuwa na shida sana.
Yes.
Kwanza mzee alikuwa na kilema. Kwa hivyo alikuwa anatembea hivi. Sasa hata choo hakuwa.
Ndio.
Hata boma yake hakuwa na ameweka fence.
Sengenge.
Hakuwa ameweka fence.
Ndio.
Lakini ule mama ako na shida. Na mzee ako na shida. Na mama ako na watoto wa vijana watatu.
Ndio.
Akachukua hawa watoto wakaanza kuwalea na shida. Watu hawakuwa wanaenda kwao. Watu hawakuwa, wacha nikuambia, watu hawakuwa wanaenda kwao. Walikuwa wanaangalia wakiwa kwa ubali.
Ndio.
Na hawa watu walikaa na shida kubwa sana.
Ndio.
Hata pesa hawakuwa nazo. Choo nimekuambia walikuwa wanaenda kwa nyasi.
Ndio.
Watu walikuwa wanasema wewe unafanya ng'ombe zetu sikufe. Lakini Mungu aliwatengeneza kwa hiyo shida.
Oh yes.
Wale watoto wakasoma kwa shida.
Ndio.
Kukakuja pesa ya CDF.
Yes.
Wale watoto wakasomeshwa na CDF.
Ndio.
Saa hii yule mzee amejengewa nyumba ya mawe nyumbani.
Yes. Hallelujah.
Nataka nikuambie wewe, hata kama uko na shida
Yes.
Ndio.
imenuka, hata kama hamuna choo, mumeweka tu magonia, ukiwa ndani huwezi simama.
Yes. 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 Yes.
Na kuambia Mungu anaweza badilisha kwenyu.
Yes.
Anaweza.
Anaweza.
Yes.
Anaweza toa hiyo harufu na Mungu afanye muwe watu.
Anaweza. Yes. Yes.
Kama ni mimi nahubiri mapendwa, mimi kai. Mimi
Kuna Mungu.
kuna Mungu.
Yes.
Kama ni huyu alikuwa merogo.
Kuna Mungu.
Akiulizwa 1 + 1 anasema 11.
Huyu.
11. Huyu anamulikwa.
Huyu.
Kama ni yeye, Mungu anabadilishaga.
Mungu anabadilisha.
Hata wewe Mungu anaweza badilisha.
Yes.
Anaweza.
Mungu anaweza badilisha.
Anaweza.
Nikisema hivi, hata walimu wangu wale walisomesha wanajua ukweli.
Yes. Ndio. Ndio.
Sisi hata tungevaa za nyumbani hatungefukuzwa.
Ndio.
Hata tulikuwa tunaweka kiraka ya green hapa na ingine ya blue hapa, tunaenda shule.
Ndio.
But God anaweza badilisha hiyo unanuka.
Amen.
Yes.
Leo nimekuja kukuambia, Yesu akifufuka leo, hata kwenyu kufufuke, maisha ya kwenyu ifufuke, maisha ya kwenyu ibadilike, laana ya kwenyu ibadilike, umaskini wa kwenyu ubadilike, Mungu abadilishe, iwe ushuhuda.
Yes. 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 Jesus.
In the name of Jesus.
Maliza Pastor Mathenge.
Nendeni mkawaambie wanafunzi wake
Endeni mkaambie wanafunzi wake na pamoja na Petro
pamoja na Petro ya kwamba anawatangulieni.
Yes.
ya kwamba anawatangulia.
Anatangulia.
Ambia mwenzako mnatanguliwa. Pastor Mathenge,
Mnatanguliwa.
Yes.
unatangulia watu wengi.
Amen.
Yes.
Wewe ulikuwa unanuka ndio utawatangulia.
Hey.
Kidio.
Yesu alikuwa kwa kaburi ndiye atawatangulia.
Yes.
Yes.
Ah.
Imagine wako wapi watatangulia Yesu. Yesu ndiye alitangulia.
Yes.
Aliyekuwa ananuka ndiye aliwatangulia.
Yes. Ndio.
Nataka kusema leo, huu ni yule Yesu alifufua Lazaro.
Yes. Yes. Yes.
Wakati Lazaro alikuwa amenuka siku 4, alikuwa amenuka, akafufuliwa na Yesu.
Yes. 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 Ndio. Yes.
Nasema hata leo atatembea kwenyu.
Yes. Yes.
Na wewe Lazaro wa leo, Mungu atasema leo utafufuliwa na maisha itabadilika na harufu itaondoka.
Yes. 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 Yes.
In
Ndio.
Katika jina la Yesu.
Jesus' name.
Ndio.
Amen. Yesu akikuja leo, na atakuja.
Oh yes.
Ndio.
Sema ameshakuja.
Ameshakuja.
Sema amekuja na ameshakuja.
Yes.
Amekuja.
Ametumana.
Yes.
Ametumana.
Ametuma malaika wake.
Yes.
Leo amesema atametumana.
Yes.
Na akituma malaika wake, malaika wamesema wakaambia wa mama, endeni mwambie wanafunzi wake na mwambie Petro.
Yes. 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 Yes.
Wale na unajua kwa nini Petro aliambiwa Petro?
Yes.
Hakutaja wengine.
Ndio.
Petro ni yule alimkana mara ngapi?
Tatu.
Tatu.
Ni wangapi wamekukataa? Ni wangapi wamekuongea vibaya?
Ni wengi.
Ni wangapi walikukana?
Ndio.
Hata Yesu wa familia yao. Hao walikukana.
Yes.
Ndio Yesu anasema akitangulia naye akuja wakutane.
Ndio. Ndio.
Mnasema leo wale walikukataa watakuta maisha imebadilika.
Yes. Yes. Ndio.
Anasema muite wanafunzi, lakini msisahau na Petro.
Yes.
Ah.
Ndio.
Usisahau na Usisahau na Petro.
Na Petro. Na Petro.
Yes.
Aye hapo.
Yes.
Ndio vile Yesu alikuwa amemwambia, utanikana, mimi nitateswa na nitakufa, na siku ya tatu nitafufuka, tukutane na yeye.
Yes. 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 Yes.
Haleluya.
Hey.
Hata hii corona
Hata leo.
kuna watu wametekana. Kuna watu wamewashana.
Ni kweli.
Lakini after hiyo
Wanarudiana.
Wanarudiana.
Wanarudiana apostle.
Kabisa.
Wanarudiana.
Yes.
Hata sasa watu waongeleshani.
Hawaongeleshani.
Hata mtu akona tumataro yake anajifanya ni corona.
Ni kweli. Ni kweli. Kweli kweli.
Anajifanya ni corona. Corona imeleta mambo mengi.
Mingi.
Sasa hii mtu anatafuta tu mambo ni corona. Ukitaka kutesa mzee, corona.
Corona.
Ukitaka kusaidia kukosa kusaidia familia, corona.
Corona.
Lakini nasema leo tunakutana.
Leo Ndio.
Yesu amesema enda waambie tukutane.
Yes.
Hapo.
Atawatangulia.
Ndio.
Atawatangulia. Atawatangulia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu hataki kwenda kwa nyumba yao, wataka wakutane kwa soko.
Yes.
Nasema leo hata wewe watakuona kwa soko, watakuona ukitembea,
Yes. Ndio.
Amen.
wataona maisha yako imebadilika.
Amen.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mzee wa kwetu saa hii kila watu ya area wanaendaga kwake kukunywa chai.
Yes. Ndio.
Ndio.
Ng'ombe ziko hapo, kuku ndio hizo, nyumba ya mawe ndio hiyo.
Yes. Ndio hiyo.
Yes.
Wale walikuwa wanachekwa.
Ndio.
Sitaki kutaja jina yao.
Ndio.
Wanajua.
Wanajua.
Wanajua ni wa wapi.
Yes.
Wanajua.
Yes.
Wanajua.
Wanajua.
Yes.
Wanajua.
Matajiri wa area hiyo
Yes.
Yes.
walikuwa wanajua shida ya kwao.
Ndio.
Ndio.
Lakini leo wanajua.
Leo. Yes.
Wanajua.
Yes.
Wanajua.
Hata watu wa kwenyu wanakujua.
Ndio. Wanakujua.
Hata kiatu namba yako hawezi wakaulizwa.
Wanajua. Wanajua.
Wanajua unavaga namba 8.
Ndio.
Juu unapitaga hapo miguu.
Wanajua. Ndio.
Hata wengine wanajua kiatu yako haina sora kwa sababu iliisha.
Yes. Wanajua. Ndio.
Wanajua.
Wanaelewa. Wanajua.
Ukihura ime kiroko.
Wanajua.
Wanajua.
Wanakujua.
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 Yes.
Unajua hata kwetu walikuwa wanatujua. Kwetu tulikuwa tunafanya hivi. Leo acha niwaambie leo kwa sababu mambo itabadilika.
Ndio.
Sisi na apostolo tulikuwa tunajua kama saa hii ni sikukuu. Juu hakuna unga na hakuna kitu ya kukula.
Ndio.
Nyanya yangu anaenda kutafuta kibarua siu kama leo.
Kama leo.
Ya Pasaka.
Nyanya yangu saa ingine hakuwa anajua Sunday. Alikuwa anaenda kutafuta kibarua. Sisi shosho yangu akituacha na hakuna kitu, tunazima moto na maji.
Yes.
Tunaweka maji, tunazima moto.
Ndio.
Tuende tukaombe moto kwa watu, kwa majirani. Tukisikia chapati inanuka.
Oh yes.
Ndio tuende tukapatiwa chapati.
Oh.
Tunaenda tunakaa pale tunasema tumekuja kuchukua moto. Mimi nakaa pale nikikojea.
Yes.
Apostol akimaliza dakika 30 naye anakuja.
Anaingia.
Anaingia, tunakaa pale.
Oh yes.
Sasa wakati mmoja ilikuwa Christmas.
Yes.
Kweli.
Tukaenda mimi ni apostle akaniambia wewe tangulia. Juu mimi nilikuwa kiberebere.
Ndio.
Tangulia. Nilikuwa tu kiberebere.
Ni Petro.
Nikatangulia. Nikaingia kwa nyumba.
Ndio.
Nikakaa chini pale. Kumbe ule mama alinisikia nikikuja.
Oh.
Ndio.
Akachukua chapati zote akaficha chini ya kitanda.
Kitanda. Kitanda.
Chini ya kitanda.
Kitanda ilikuwa kwa meza.
Kitanda ilikuwa pale.
Kwa table room.
Jiko ndio hii.
Oh.
Kitanda ilikuwa pale. Akaficha chapati. Sasa nikagojea. Nikagojea. Hakuna chapati inanuka, lakini sioni chapati.
Hauoni.
Sioni.
Lakini uko na imani.
Niko na imani.
Tutakula.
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 Hatutoki hapo.
Tutoki.
Tunaanza mastori. Mimi nilikuwa kiberebere, story nyingi. Hey, unajua, hey, hata shule, hata nini, mastori mingi, mingi, mingi.
Mahadithi.
Na ni mastori ya kugojea chapati.
Ya jaro.
That minute ikaisha. Apostle akakuja. Kufika pale nje, Ngai, Mungu. Mungu hawezi kubali wale cha Majogo.
Malaika.
Jogoo.
Ikafuata mwera, inaitwa mwera. Kiki kiki kiki. Chu kwa nyumba. Jogoo ngapi?
Mbili.
Ikaingia chini ya kitanda. Jogoo kwenda pale ikasahau na ile mwera. Ikakuta chapati. Ikauma chapati kila moja. Ikatoka nje. Na mimi kuona chapati imetoka nje na apostle, tulitoka nje bio. Tukachukua chapati, tukakimbia kwa mto, tukaenda kukula na maji. Na kuambia leo, Mungu atatuma malaika wako.
Yes. Yes.
Hata jogoo inaweza kuwa malaika wako.
Yes.
Hautakufa na njaa.
Yes. Na uga ilikuwa inatoka chapati 8 12.
Chapati ilikuwa inapikwa 8, kubwa sana. Sasa hizi chapati mbili ilikuwa uga quarter.
Yes.
Ni kama chapati 4 ya siku ya leo.
Tulikula tukashiba. Jogoo ikatulisha sikukuu.
Jogoo. Oh Lord.
Hata mimi nakuambia leo, Mungu anaweza tumia jogoo
Leo.
Ndio.
na ukule na ukunywe.
Ndio.
Tulikula, tukakaa kwa maji, tukakunywa maji pale kwa mto na mikono, tukashiba.
Yes. Yes. Ndio.
Sikukuu tulikuwa tunasema kama mtu amekunywa Coca-Cola na ni chapati na maji.
Na maji.
Yes.
Mungu anaweza badilisha maisha yako.
Ndio.
Usijidharau.
Yes.
Vile umenuka leo, Mungu atatoa hiyo mnuko.
Yes.
Amen.
Ndio.
Mungu ataondoa hiyo mnuko.
I
Yes.
Hiyo shida itaondoka
receive it now. In the name of Jesus.
Yes.
katika
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Umemaliza?
Ya mwisho.
Ya mwisho sema.
Anawatangulieni kule Galilaya.
Yes.
Huko mtamuona
Huko mtamuona
Yeah.
kama alivyowaambieni.
kama alivyowaambia.
Basi wakatoka pale kaburini mbio.
Basi wakatoka pale kaburini bio bio bio. Wakatoka kaburini wakaenda kuambia kina nani?
Kaburini mbio. Akina Petro.
Akina Petro. Walipofika kwa kina Petro, maandiko inasema hata usome, walipofika kwa kina Petro wakiwaambia vile wamesikia na vile wameona malaika, Yesu yuko kaburini, na Yesu akatokea.
Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Na Yesu
Oh yes.
Katokea.
Akachomoka.
akatokea.
Akachomoka.
Wakaanza kushangaa, wakaanza kushangaa, wakaanza kuulizana, hii ni Yesu au si yeye?
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Yesu akaambia ni mimi. Thomas akasema siwezi amini ni wewe unless niguse hiyo mkono yako
Nione. Oh yes.
Yes.
na niguse bavu zako, niguse bavu zako.
Oh yes.
Yes.
Oh yes.
Ninasema siku ya leo,
Ndio.
Siku ya leo.
hata wasipoamini ni wewe,
Yes.
Ndio.
sura yako haiwezi badilika.
Amen.
Ni wewe,
Ni
Ndio.
maisha itabadilika na Mungu atakuinua.
Ndio. Yes.
Wewe, wewe, wewe.
My God.
Wewe.
Mimi.
Sijakuja kukuhubiri hapa
Mimi.
Wewe.
mambo mengi na kuambia Yesu atabadilisha
Mimi.
Yes.
maisha yako, itabadilika.
badilika.
Ndio.
In the name of Jesus.
Ndio.
Nimemaliza. Uko hapo unataka kuokoka, sema Bwana Yesu,
Yes. Bwana Yesu,
Bwana Yesu.
nimekuja kwako,
nimekuja kwako,
Nimekuja kwako.
mimi ni mwenye dhambi,
Mimi ni mwenye dhambi,
mimi mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu
naomba unisamehe dhambi zangu zote
dhambi zangu
zote na
na makosa yangu yote,
na makosa yangu
makosa yangu yote,
uniondoe
uniondoe,
uniondoe
kwenye kitabu cha mauti
Na uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Na uniandike Yes.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka Na nimeamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu Yesu uko hai.
Yes. Yes.
Najua kuna watu wengi saa hizi maisha yao imekufa.
Yes. Yes.
Utaifufua.
Yes.
Kuna watu wanakusikiliza saa hii wamefika mwisho wao.
Ndio. Yes.
Baba, utawabadilisha.
Ndio.
Hata hao Baba wamesikili na vinywa vyao ya kwamba wameokoka.
Yes. Yes.
Baba, wabadilishe leo.
Yes.
Na ubadilishe njia zao.
Ndio.
Ubadilishe familia zao.
Yes.
Ubadilishe ndoa zao.
Yes.
Ubadilishe biashara zao.
Ndio.
Ubadilishe kila kitu Bwana.
Yes.
Wacha Yesu, kama vile ulivufua wale walikuwa wamekufa wakatoka kwenye makaburi, watu wako maisha yao ifufuliwe kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yeah.
Tumeomba na tumeamini.
Amen.
Amen. Wewe umeokoka, enda utafute kanisa yoyote. Sisi hatuna ubaguzi wa dini. Enda utafute kanisa yote ile inasema Yesu ni Bwana, Yesu ni yule jana leo na milele, yule alikufa na akafufuka. Enda pale na ukae pale ukimngojea Kristo, na Mungu atakubariki sana na Mungu atakutenda mema. Amen.
Amen.
Sasa ningetaka tuimbie wimbo moja na kwaya moja nusu half, alafu ndio tusomewe SMS, alafu tuingie kwa maombi tuwaombee. Tutawaombea leo, tuko hapa tutawaombea mpaka saa 6. God bless you.